Wacha.
Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Ae, yugi zeya kiugi. Zeya yugi zeya kiugi mama. Zeya yugi zeya kiugi.
Wacha. Kurukutanta mantetele. Kikoti, kazi yako imekwenda salama, ingawa wewe ulikuwa na mashaka na wasiwasi juu ya yule mwanamke aliyeona. Nilijaribu kuongea na wazee na wazee wamenisikiliza vizuri tu. Taarifa ikufikie, yule mwanamke tayari ameshakufa.
Nashukuru sana mwenye mkuu. Lakini hili swala mbona limeenda haraka sana? Ila kwa nini swala la Gozi tunachelewa? Sawa, tumefanikiwa kumpa ugonjwa na mpaka sasa hivi yuko mahututi kabisa. Lakini mimi hilo sio lengo mganga. Nataka ondoke kabisa kwenye uso wa dunia ili kuondoa ushahidi.
Wacha kurukutanta mantetele. Baba, kuhusu swala la Gozi ni kutoe wasiwasi, naye pia yuko mbioni kuondoka katika uso wa dunia hii. Nakwambia hivyo kwa sababu mama yake na Gozi alikuja mpaka hapa Chilingeni kwangu na akanilalamikia juu ya hali ya mwanawe, na kwa sababu hajui kama mimi ndio nilompiga pigo hilo mtoto wake. Kwa hiyo kuna dawa nilimpatira, na hiyo dawa niliyompatira akithubutu kumpa mtoto wake, basi atakuwa amemuua mwenyewe kwa mikono yake. Wacha haya.
Nashukuru sana mwenye mkuu. Sina wasiwasi na kazi zako na naamini sana katika utendaji wako wa kazi. Na swala hili la Gozi likikamilika, nitakuletea zawadi.
Sawa baba, wala usiwe na wasiwasi. Mimi naamini hili swala litakamilika na hakuna kinachoshindikana chini ya jua mbele ya Kibwana mwenye mkuu. Wacha mbali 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 dondo si chururu bana mbolo ache dondo usumakato. Haya,
Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Ah, yugi zeya kiugi. Zeya yugi zeya kiugi mama we. Zeya kiugi zeya kiugi.
wacha haya.
Wewe ni nani umesimama katikati ya njia? Dada, yani imekuwa vema leo tumekutana hapa. Japokuwa wewe ndo mtu ambaye umenisaidia mpaka mimi kurudi katika hali yangu, lakini kiukweli sikuelewi kabisa. Hivi inawezekana vipi mimi nakuona peke yangu alafu mama yangu anashindwa kukuona? Kuna kitu gani kinaendelea? Yaani nahitaji kujua wewe ni nani, maana sikuelewi.
Sikia nikwambie Gozi, huwezi kunielewa kama vile ulivyoshindwa kumuelewa Wanda.
Yaani siwezi kukuelewa kama unamaanisha nini? Unamaanisha na wewe sio mtu wa kawaida kama Wanda?
Hii ndoto ina maana gani? Anasema yeye ni kama Wanda. Sasa kama yeye ni kama Wanda, na Wanda yuko wapi? Nafikiri hii ni ndoto tu. Sidhani kama itakuwa na maana yoyote. Karibu. Karibu mama.
Asante mwanangu. Umelala sana, yaani paka unaniogopesha. Vipi mwanangu, uko sawa?
Mimi niko sawa mama.
Sawa. Basi uje sebuleni tuzungumze. Na yake habari ulizoniambia saa zile za kuhusu unamuona mgeni afu mimi simuoni, umenichanganya sana mwanangu. Nahisi kama unaenda kuchanganyikiwa, sio akili zako hizo mwanangu. Hebu njoo tuongee.
Mama, usio na wasiwasi na mimi. Mimi niko timamu kabisa na wala sijachanganyikiwa. Na kuhusu huyo mgeni, ni kweli nilikuwa namaanisha. Unajua ilifika wakati nilihisi labda wewe ndo unanitania mama. Kwa hiyo unanishangaza kiukweli kuona kwamba uko serious na hicho ambacho unachoniambia kwamba haujamuona mtu pale.
Sawa. Aya, njoo sebuleni tuzungumze.
Sawa, nakuja. Mama, simesema nakuja jamani. Mama huyu hapa.
Mambo Gozi.
Wewe ni nani kwani?
Jamani Gozi, kwa hiyo muda wote unauliza swali moja tu. Si nishakwambia mimi naitwa Firdaus. Kwa hiyo unataka kuniambia jina langu ni gumu kiasi hicho hadi unashindwa kulikariri?
Dada, ninachokiuliza nafikiri unakielewa. Alafu mimi siulizi kuhusu jina hapa. Ila sikuelewi kwa hayo mapicha picha ambayo unaonifanyia. Labda nikwambie kitu. Muda sio mrefu nimetoka kukuota hapa ujue. Alafu dakika sio nyingi na wewe unaingia. Sielewi umetokea wapi, umeingia ingiaje? Na kitu kingine kinachonichanganya, inakuwaje na kuona mimi peke yangu mamangu hakuoni? Yaani kuna kitu gani kinaendelea hapa? Kama hilo swali gumu, naomba unijibu. Wewe na Wanda mkoje mkoje? Yaani Wanda, wewe unamjua Wanda?
Sasa wewe ndo unanichanganya mimi au mimi ndo nakuchanganya wewe?
He, anzambu ino. Wewe mwanamke unajua una viroja wewe. Wewe una mauzauza wewe. Yaani nakuuliza swali alafu unaniambia nakuchanganya. Nakuuliza tena, wewe na Wanda mna mahusiano gani? Yaani mnajuana juana vipi nyinyi?
Gozi, sijaja hapa kwa ajili ya kugombana na wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuona tu. Ila nahisi kama upo sawa na unahitaji muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo mimi ngoja nikuache. Nitakuja kukuona wakati mwingine.
Hivi mjomba, wewe una akili kweli timamu? Unafikiria nini katika ubongo wako? Yaani mimi nahangaika kwa ajili swala la mtoto wako, alafu unakaa mimi kama sina akili timamu, si ndo manake? Mimi na tumekubaliana vizuri kwamba twende kwa mganga pale. Mwisho wa siku kanikimbia, ukaja huku mjini, unategemea nini? Okay. Nisikize nikwambie. Mimi nafanya yote hayo kwa sababu ina uchungu na mjukuu wangu. Sasa je, unafahamu ni kitu gani ambacho nimeambiwa kwa mganga? Kwa taarifa yako sasa, Judy hajafa. Ila kuna sehemu amehifadhiwa kishirikina.
Judy hajafa? Sasa mjomba, kama Judy hajakufa hatakuwa yuko wapi? Wakati sisi wenyewe tumehakikisha Judy amekufa na tumemzika. Mjomba, kama kweli mwanangu hajafa na bado anaishi, hey, mimi niko tayari kufanya kitu chochote kwa hali yoyote ile, ili mradi tu nimpate mtoto wangu. Kwa hiyo mjomba wangu, tufanye kinachowezekana Judy wangu arudi.
Hapo ndo patamu sasa. Hapo ndo napasubiria kwa hamu sana hapo. Mjomba, una kifua, una kaba, una koromeo.
Mjomba, mimi mbona kifua ninacho na hata kaba pia nalo linalo, na nina vifua viwili, sio kimoja tu. Nina vifua hivi viwili, cha mbele na cha nyuma. Kwani kuna kitu gani?
Mjomba, kwa taarifa ambazo zinifikia, mtu ambaye amesababisha kifo cha mjukuu wangu na mpaka sasa hivi amemficha kishirikina ni baba yake mzazi.
Yaani mjomba, unamaanisha baba yake mzazi, yani baba yake Judy au baba yake mzazi ni nani? Hey, mjomba, mjomba, haya mambo mimi siwezi kuyavumilia. Yaani hivi unavyokuambia hapa, namfuata sasa hivi huyo baba.
Wewe, hebu tulia. Tulia. Wewe una kifua viwili cha mbele na nyuma. Acha mambo ya ajabu bwana. Hebu tuliza mshono hapo. Sasa basi, haya mambo mjomba, tunatakiwa tutumie akili na sio kupuka tu. Tunatakiwa sasa hivi turudi kwa mganga, na tukirudi tusirudi mikono mitupu. Mganga anataka 500,000.
500,000?
Nyoko anataka 500,000.
Mama, umemuona sasa mwenyewe? Umemuona kapita hapo eh?
He, kapita nani jamani? Mbona mimi sijamuona mtu yoyote?
Si yule mgeni niliyokuambia kwamba muda ule umemkalia hapo, amepita hapa sasa hivi umemuona?
Gwe kiala ntule mwanangu. Mwanangu, muda wote ulikuwa umelala huko chumbani. Yaani kama ungekuwa umetoka, ningesema umevuta bangi. Sijamuona mtu yoyote kupita hapo. Haya, wewe umemwona nani? Akati sijamuona mtu kuingia wala kutoka. Wegozi, uko sawa kweli wewe? Mwanangu.
Usijali mrembo, hata mimi napenda sana wanawake wapambanaji kama wewe, mwanamke mjasiriamali, mchapakazi. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwa kama wewe. Okay, hivi unafikiri ni kiasi gani ambacho nikikuongezea kinaweza kikainua tena biashara yako?
Wow. Kama 500,000 hivi.
Hivi unafikiri 500,000 inaweza kukutosha?
Yeah, kwa upande wangu bila shaka naona itanitosha kulingana na biashara ambayo naifanya. Kwa hiyo kwangu hiyo ni kubwa sana.
Kama utaendelea kunifurahisha, nitakupa mara mbili ya hiyo.
Wow. Asante sana mpenzi wangu. Yaani nashukuru na nafurahi sana. Yaani labda tu nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Kiukweli yani hata sijutii kukuchagua wewe kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unajua nini maana ya mwanamke. Kama hivi uko tayari kunisaidia. Kiukweli mpenzi wangu, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Ah, baby sorry.
Sabi,
Gift.
vipi? Mbona hivyo? Kuna shida?
Ndugu yangu huwezi amini. Nilikuwa nimekaa pale ndani na danga langu. Mara pa namuona Maresa anaingia. Sasa nikasema ili kusudi mambo yasiwe mengi, nimeamua kukimbia ili kusudi asinione.
Asa Maresa wewe seksi wako?
Uyasemayo uko sawa kabisa rafiki yangu. Mimi Maresa ni ex wangu, lakini si unajua siku moja moja kiporo kinaweza kapashwa. Alafu na kitu kingine, mimi kwa yule mzee sasa hivi nimefuata pesa tu. Na sio kitu kingine. Kwa hiyo nikaona mambo yasijakaa mengi.
Basi haya shoga yangu. Maana mimi nilikuwa napita tu, nimeshangaa kukuona hapa.
Sawa, haina shida.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika. Mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama.
Sikia nikwambie, kimazingira mimi kazi ulionipa tayari nimeshaikamilisha. So unajua. Kwa hiyo kimazingira hapo chezesha ile ile posho ambayo uliniambia utanigea.
Sasa wewe hiyo posho ambayo unaizungumzia hapa posho ipi? Akati nimekupa kazi uende ukaifanye na hujaifanya. Unataka nikulipe nini mimi?
Kazi sijafanya kivipi sasa? Mimi kazi yako nimefanya ujue. Kimazingira mimi sijalala usiku kucha na hangaikia issue yako. So unajua, zunguka kote huko kwa kina mapangashia, so unajua mtaa kati kule wa gadeni nimezunguka sana na hangaikia issue yako. Lakini dakika za mwisho unakuja kuniambia mimi kazi sijafanya. Sema tu ndo ile imetokea mchongo umefeli, ndo kama hivyo.
Sasa hapo hapo kwenye kufeli ndo na mimi napataka. Kwamba mimi nimekupa kazi uende ukanitafutie kile kishanga na hujakipata. Sasa mimi hela nakupaje na kati kazi yangu hujaikamilisha Shenzo? Mbona unapenda utata wewe? Labda tu nikwambie kile kishanga kina maana kubwa sana kwangu, na ndio maana nilikuwa tayari kutoa hata pesa ili nikipate. Kwa hiyo hapa hakuna chochote ninachoweza kukupa. Kama kazi imeshindikana, usitegemee kupata chochote kwangu. Hunidai chochote Shenzo.
Unajua usiete mapepe. Afu hizo pigo unazotaka kuleta za kishamba hizo ujue. Meki mazingira kazi yako nimefanya, nimepagamisa. Afu kunilipa hutaki kunilipa. Kwamba unategemea nini yani? Kwamba mimi nimefanya kazi ya kanisa au sio? Nakuuliza yani, nimefanya kazi ya kanisa? Kuna kitu nakitaka kutoka kwangu. Sikia sasa nikwambie. Mimi naitwa Shenzo Mdudu. Etikeli nyingi, sheria nyingi, yani ngashtuka ngamtuluma. Na ukitaka kukaa mbele ukileta mapepe mimi na force kuweka nyuma. Asa ngoja nikuoneshe umafia huu hapa.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika. Mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama. Jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa jamani.